Na kocha wa Wafalme Stars Gideon Tarus amekiri kuwa Kenya ingefanya vyema zaidi kama maandalizi ya timu yangeboreshwa kabla ya mashindano ya voliboli ya Afrika kuanza mjini Cairo huko Misri. Wafalme walimaliza katika nafasi ya 9 kati ya timu 15 zilizoshiriki katika mashindano hayo. Tarus alisema haya baada ya Kenya kuilaza Ghana kwa mara ya pili kwa kuicharaza timu hiyo kutoka magharibi mwa Afrika seti 3-2. Kenya ilichukua uongozi katika seti mbili za kwanza kwa kushinda 25-19 na 25-21 kabla ya Ghana kuimarika kwenye seti 3 na 4, lakini katika seti ya 5 Wafalme waliimarisha michezo na kushinda 16-14.
Ingeanza leo ndio at least ningejua ni wakati gani ni nani anaweza nisaidia, ni wakati gani nani anaweza nisaidia, na nikitoa nani nani anaweza ingia. Lakini mwanzo kidogo tulikuwa na shida kwa sababu hatukuwa tunajua ni nani ni nani, lakini kwa sababu saa hizi tungekuwa inaendelea na vile sasa tumemaliza, so tunaomba next, kama tutakuwa na next championship ambayo tutapelekwa, naomba tupewe ka friendly hata kambili tatu ndio tujue lineup.
Na mtazamaji, timu ya taifa Harambee